Basi leo na ujumbe mfupi sana sana ambao unaweza ukachukua kama nusu saa hivi, kwa sababu kuna Mungu kuna kitu ambacho ameniambia nikiseme na kinahusu viongozi wa dini, watumishi wa Mungu. Ujumbe unasema hivi: GADHABU ya Mungu kwa viongozi wa dini. GADHABU ya Mungu kwa viongozi wa dini. Ni kweli tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji kupiga hatua, na tunaombewa, tunafanikiwa, Mungu anafungua, lakini kuna wakati sasa Mungu anaghadhibika kwa ajili ya watumishi wake. Anaghadhibika kwa ajili ya viongozi wa dini. Na unajua kwa nini haya yanatokea? Inawezekana wewe na mimi tukayaona katika hali ya kawaida, tunayasikia, tunayaona, lakini tunaweza tukayaona kwamba ni katika hali ya kawaida, lakini mambo haya yanafanyika katika uchungu mkali. Wako watu wanateseka, wako watu wanaumia sana. Na hii hali Mungu ameniambia niseme hapa. Kuna watu ambao Mungu amenionyesha na naamini kabisa sio wote, sio watumishi wote wala sio viongozi wote wa dini, ni baadhi viongozi wa dini, watumishi wa Mungu. Nataka niwaambie kwanza kuhusu viongozi. Kuna viongozi ambao nakwenda kuwaongelea hapa, ni viongozi wa aina mbili. Viongozi wa aina mbili. Kuna viongozi wa serikali ya ufalme wa Mungu. Viongozi wa serikali ya ufalme wa Mungu, ambao viongozi hao wa serikali ya ufalme wa Mungu ni watumishi wa Mungu. Hao ndio viongozi ambao wamechaguliwa na ufalme wa Mungu, watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, manabii, walimu na wengine wengi ambao ni viongozi wa dini ambao wanatumika katika roho na kweli. Hao ndio viongozi ambao wanawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Na hao inawezekana wao wasijijue, lakini hao ndio wenye uwezo mkubwa. Hao ndio wenye mamlaka iliyo kubwa. Mungu anawaangalia wao kwa sababu amewachagua kwa ajili ya kumwakilisha Mungu hapa duniani, kumwakilisha Mungu kwenye serikali ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hao ndio viongozi wa kwanza ambao nimesema. Viongozi wa pili ni viongozi wa serikali ya Kaisari. Nikisema serikali ya Kaisari ni serikali ya kitaifa. Serikali ya kitaifa ambayo ina viongozi wake. Ukianzia ngazi ya juu, inaweza kuanzia rais, waziri mkuu, rais makamu, waziri mkuu na viongozi wengine wengi. Hao ndio viongozi wa serikali ya Kaisari ambayo ni serikali ya dunia. Sasa serikali ya ufalme wa Mungu ndiyo serikali ambayo ndio serikali kuu. Serikali ya ufalme wa mbinguni ndio serikali iliyo kuu. Serikali ya Kaisari inachaguliwa na serikali ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio serikali iliyo kuu. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata viongozi wa serikali ya Kaisari au viongozi wa serikali ya dunia, wao wamewekwa na wanalijua hilo kwamba wamewekwa na serikali ya mbinguni. Serikali ya ufalme wa Mungu ndiyo iliyowaweka, na hilo wanalijua, ndiyo iliyowaweka. Na ndio maana wanapopewa hizo nafasi wanaapishwa kupitia Biblia au msahafu. Ni kwa nini? Kwa sababu ndiyo serikali yenye uwezo na yenye mamlaka iliyo kuu. Haleluya. Kwa hiyo serikali ya ufalme wa Mungu ndiyo yenye uwezo mkubwa, ndiyo yenye mamlaka iliyo kuu. Kwa hiyo viongozi wa dini, watumishi wa Mungu wana nafasi kubwa sana mbele za Mungu. Na kukitokea jambo lolote baya, wao wanapaswa wao kuwajibika mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, nchi ikiharibika, nchi ikichafuka, wao ndio wa kwanza, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu Mungu amewachagua, Mungu amewachagua ili wawakilishi ufalme wake hapa. Wao ndio sauti ya Mungu. Sisi watumishi wa Mungu ndio sauti ya Mungu, ndio jicho la Mungu. Mungu anatuangalia sisi watumishi wa Mungu. Kama kutatokea jambo lolote baya, Mungu anatuuliza sisi, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Tunamwakilisha Mungu. Kwa hiyo lolote ambalo linatokea, lolote baya linalotokea, machafuko yoyote yakitokea, watumishi wa Mungu ni lazima wao ndio wa kwanza kuulizwa, kwa sababu watumishi wa Mungu ndio wenye watu. Watumishi wa Mungu ndio wenye watu. Na wakati Mungu alipomweka Adamu pale kwenye bustani ya Eden, walipoharibu pale, aliyeharibu ni Hawa na nyoka, ndio waliharibu. Lakini Mungu alipokuja hakumuuliza Hawa, alimuuliza Adamu. Akamwambia, Adamu uko wapi? Adamu, umefanya nini? Umefanya nini? Na ndivyo ilivyo hata kwa watumishi wa Mungu ambao ndio waliopewa mamlaka. Kwa sababu nisikilize, hawa viongozi wa dini ndio wenye watu. Viongozi wa dini ndio wenye watu. Watu wote katika taifa letu la Tanzania wana dini, wana dini zao. Kuna Wakristo, kuna Waislamu, wote wana dini zao, na kwenye dini zao kuna viongozi ambao ndio hao niliokuambia, ambao wanawakilisha ufalme wa Mungu. Sasa watu wote wana dini, na kwenye dini zao kuna viongozi ambao asilimia kama 99 hivi wote wana dini.
Ni wachache sana ambao hawana ni wapagani. Kwa kweli kwanza sijawaona, labda mtu mmoja tu niwahi kumsikia Kingunge Ngombale Mwiru alisema kwamba yeye hana upande wowote, lakini baadaye akaonekana pia alikuja kuingia baadaye. Kwa kweli 99% wa Tanzania wote wana dini, na kwenye dini kuna viongozi. Sasa haiwezekani kama viongozi wa Kaisari wanaingia kwenye makanisa, wanaingia kwenye misikiti, ambako huko ndiko kwenye viongozi wao. Kila mtu ana kiongozi wake wa dini. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujenga maadili. Kujenga maadili ili watu waweze kutembea kwenye kusudi la Mungu, watu wapendane, watu wafanye yale Mungu aliyoyakusudia. Sasa kama kunatokea machafuko, kunatokea mauaji ya mara kwa mara, halafu watumishi wa Mungu wamenyamaza, sio wote, baadhi wametulia. Wakati huo huo hayo makosa au hao waliofanya hivyo wako makanisani au wako misikitini, na sehemu hizo ndiko kwenye viongozi waliochaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Sasa hebu niambie, tumlaumu kiongozi wa Kaisari au tumlaumu kiongozi wa dini? Nataka mnijibu. Ni nani atakiwa alaumiwe machafuko yakitokea? Ni viongozi wa dini. Kwa sababu viongozi wa dini ndio wenye watu, rais na makamu na waziri na viongozi wote wanaoendelea huko wanaenda makanisani. Wakienda pale wananyenyekea. Na kwa nini wananyenyekea? Wakifika kule wanasikiliza, kwa sababu wanaingia kwenye ufalme mwingine ambao ni ufalme wa Mungu. Sasa kama mtumishi wa Mungu aliyoko mahali pale ambaye Mungu anamtumia ndio sauti yake, machafuko yanatokea, halafu watumishi wa Mungu hawasemi, hawakemei hilo jambo wala hawaoni. Hebu niambie, wanawafanya hata wale viongozi wa Kaisari wasipate, yani waone na wenyewe wasipate msukumo. Lakini kama kukitokea jambo ambalo viongozi wote wa dini, watumishi wote wakalisimamia, wakapiga kelele msikitini, makanisani, kwa sababu wakati akipiga kelele pale, yamkini yuko makamu wa rais, yuko kanisani pale, anamwona kiongozi wake wa dini anavyokemea hilo jambo ambalo limetokea, lakini hakemei wala haoni. Unategemea nini? Unategemea nini? Ndio maana yanaendelea kutokea siku hadi siku. Ndio maana yanaendelea kutokea siku hadi siku, na Mungu ameliona hilo, na ndio maana kuna ghadhabu ambayo tena imeanza kutokea, kwa jinsi Mungu alivyonionyesha, imeshaanza kutokea kwa sababu ya viongozi, baadhi ya viongozi wa dini hawaangalii hilo. Sasa ni woga au ni nini? Wakati Mungu amewapa nafasi kubwa kwenye utumishi wao, wao ndio jicho la Mungu, wao ndio sauti ya Mungu. Jambo hili ni lazima kila mtumishi mahali popote alipo ajitafakari, ajitafakari.
Hiki sio kipindi cha kuhangaikia matumbo yetu, sio kipindi kabisa. Maana unakuta kwamba hawa viongozi wetu wa Kaisari na wenyewe wanafahamu kabisa, na ndio maana wanajua kabisa serikali ya ufalme wa Mungu ndio yenye nguvu, ndio yenye nguvu. Na kipindi unakuta wengine wako makanisani wanafunga na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ndiyo serikali yenye mamlaka. Kwa sababu Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Na wakati mwingine sijui ni kwa nini hapa kwetu kwenye nchi yetu, baadhi ya nchi nyingine watumishi wa Mungu huwa wanathaminiwa sana. Mtumishi wa Mungu akipita mahali, hata kwenye boda hachekiwi baadhi ya nchi, na unakuta haguswi, na wengine wanapiga saluti. Kwa nini? Wanajua kwamba huu ni ufalme mwingine na ni ufalme mkuu wenye uwezo mkubwa. Na ndio maana hao viongozi wetu wa Kaisari wakiwepo makanisani wanazidi kunyenyekea, wanakuwepo pale ili kusikiliza Mungu anasema nini, Mungu ameleta ujumbe gani. Maana pale kanisani anapoenda sio kwamba amemfuata mtumishi wa Mungu, amekwenda pale ili kusikia Mungu anasema nini kupitia wawakilishi wake, anasema nini. Na ndio maana wakiwepo pale kanisani na wenyewe wako makini, Mungu anasema nini. Sasa Mungu, kama kunatokea machafuko, kunatokea mauaji, wewe hukemei, wewe unategemea yeye atafanya nini? Wewe ndio unatakiwa ukemee, maana akiwepo pale ukikemea moja kwa moja linamgusa yeye, na yeye atasimama kwenye nafasi yake kuzibana zile dola nyingine ambazo zinahusika na maeneo hayo. Kwa mfano kama haya mauaji wanaotakiwa wabane ni vyombo vya usalama, ni vyombo vya usalama. Sasa wakibana vyombo vya usalama, na wenyewe wanaangalia naye, kila mtu anasema nimbane nani, nimbane nani, lakini nani aseme? Wa kwanza kukemea ni viongozi wa dini, watumishi wa Mungu. Hao ndio wa kwanza kabisa, bila wao hakuna kitakachoenda. Na ndio maana Mungu ameliona hilo. Kama hivi sasa ninavyoongea hapa, huu ni ujumbe ambao Mungu mwenyewe amenipa kwa ajili ya kuwaambia hao watumishi wa Mungu, kuwaambia watumishi wa Mungu. Baadhi yao wamepewa upako kubwa sana na Mungu, wana makundi na makundi, wanakusanya hela, lakini hawajali, hawajali, hawajali. Sasa Mungu amekasirika. Mungu anakwenda kuondoa huo upako kwa baadhi ya watumishi wa Mungu. Mungu anakwenda kuondoa huo upako, anaenda kuondoa hicho kinara kwa baadhi ya watumishi wa Mungu, viongozi wa dini. Mungu anakwenda kuondoa na ameanza kuondoa. Wao wanatembea wanajiona kama bado wapo, kama vile Samson wakati aliponyang'anywa zile nguvu, aliona bado zile nguvu anazo. Alikuja kuamka akakuta zile nguvu hazipo. Na wenyewe Mungu anakwenda kuondoa kinara chao, ule upako walionao Mungu anakwenda kuuondoa.
Sababu Mungu mchungaji mwema akipoteza kondoo mmoja, mchungaji mwema akipoteza kondoo mmoja anaacha wale walio wengi, anamtafuta kondoo yule mmoja aliyepotea. Mchungaji mwema. Sasa wachungaji, watumishi wa Mungu, manabii, mitume, haya kuna mashehe wengine huko kwenye misikiti Tanzania, tumepoteza wangapi? Tumepoteza wangapi? Watu wengi wamepotea na wanaendelea kupotea. Juzi juzi hapa nilisikia kuna mwingine huko Zanzibar naye katekwa vile vile. Yaani inakuwa ni kitu cha ajabu. Mtu anaitwa mahali, anachukuliwa tu kawaida sana, halafu mtu ambaye amekufa. Vitendo hivi vinaendelea. Si wakati tena wa kunyamaza, si wakati wa kunyamaza. Sasa wanazidi kupotea. Neno la Mungu linasema tu, yaani mchungaji kondoo wake mmoja akipotea, awaache wale wengine, amfuatilie yule mtu aliyepotea ili aweze kumpata. Sasa sisi tumepoteza wangapi? Hatufuatilii wala hatutafuti. Maadamu ya kwetu yanatuendea, Mungu ametupa upako, tunazo hela, tumekuwa mabilionea sasa hivi, wengine hawana habari, lakini kuna roho zinapotea. Wakati Mungu amekuweka kama sauti yake kwa ajili ya watu wake, lakini watumishi na viongozi wa dini hawafanyi hivyo. Kwa hiyo Mungu ameliona hilo na ghadhabu yake inakwenda kuonekana sasa kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu wako baadhi yao yani hawasemi chochote, hawasemi chochote. Maafa yanazidi kutokea. Na sasa unajua, unapoona maafa yanatokea usifikirie kwamba ndio linaanza. Yaani unapoona yameanza gizani huko. Sasa hivi unajua sasa hata watoto wanapotea, si mnalielewa hilo? Jana mtumishi wangu alituambia kwamba kuna mtoto mwingine amepotea. Naona na kwa macho yangu ya nyama kuna kiongozi mmoja wa mtaa hapa, balozi mmoja, mjukuu wake kakatwa katwa miezi michache iliyopita, akawekwa kwenye ndoo, kakatwa katwa kabisa, akawekwa kwenye ndoo. Msifikirie, nafikiri mmeona kwenye mtandao, wengine mmeona ile jambo lilirushwa vile vile. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii, watoto wanauawa, watoto wanalawitiwa, watoto wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Jana nilienda kwenye hafla fulani ya shule fulani hapo, walinialika mahafali ya shule fulani ya medium, walinialika pale. Wale watoto walitoa ujumbe ambao wengine walilia pale. Mtoto mwenyewe alikuwa anatoa ujumbe, alitoa machozi, kwa sababu anasema matendo haya yanafanyika kwenye jamii, tena wakati mwingine ni ndugu, lakini kwa nini yanafanyika hivyo? Ndio maana nikasema hao watu wanaofanya hivyo wako chini ya uongozi wa nani?
Ya uongozi wa watumishi wa Mungu. Mnanielewa? Lakini wako chini ya uongozi wa watumishi wa Mungu, viongozi wa dini. Ina maana kuna mahali fulani viongozi wa dini tumezembea mahali fulani, ndio maana yanafanyika hayo kwenye familia, kwenye jamii. Ukitaka uone sasa kwamba haya matendo, haya mambo yanafanyika kwa kiwango kikubwa. Hebu fikiria watoto wadogo kama wale kwenye mahafali wanasema vile, ina maana kwamba haya mambo yako kila sehemu, kila sehemu. Hakuna wakemeaji, hakuna wakemeaji. Sasa tutafika wapi? Hali hii kama itaendelea, tutafika wapi? Sasa Mungu anauliza, Mungu anauliza, anawauliza sasa watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, mnayaona hayo yanayotokea, mnayaona yote hayo, mnafanya nini? Au mmefanya nini? Mnaendelea tu na upako aliokupa. Upako Mungu anakupa upako. Nisikilize, Mungu anakupa upako kwa ajili ya kuwafungua watu, kuwaponya watu, kuwabariki watu. Ule upako ni wa Mungu. Ule upako wa Mungu, Mungu anakupa hapo kuwafungua watu wake, wafungue watu wake wanaoonewa. Lakini sasa unapopotea, halafu wewe unafaidi tu na upako wa Mungu aliyokupa. Maana ule upako akikupa, sina maana kwamba hata anakupa upako ili kusaidie wafungue watu na wewe pia ukusaidie kiuchumi. Hasa ukifanikiwa kifedha unajisahau, kondoo wako wanapotea, wewe hushughuliki. Sasa Mungu anauliza watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, mmefanya nini baada ya kuyaona haya? Kwa hiyo Mungu anakwenda kuondoa huo upako aliokupa, uliokufanya kuwa unajeuri kwamba unayo pesa ya kutosha, unawasahau na watu wa Mungu wanaopotea. Hilo halikwepeki, halikwepeki kwa viongozi wote wa dini, halikwepeki kwa watumishi wote, halikwepeki, kwa sababu nimekuelewesha kabisa kwamba ni ufalme upi wenye nguvu, ni ufalme wa Mungu. Na wewe kuchaguliwa na serikali ya Kaisari, umechaguliwa na serikali ya ufalme wa Mungu. Mungu ndiye aliyekuchagua, Mungu ndiye aliyekuweka kwa ajili ya kumwakilisha, na sasa unafanya tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi sitaendelea sana, kwa sababu mtumishi wa Mungu naye atataka aje fanye maombi. Kwa hiyo tutasoma pale Ezekieli, tutasoma Ezekieli, maana Mungu atazitaka damu za watu mikononi mwa watumishi wa Mungu. Mungu atazitaka damu za watu mikononi mwa watumishi wa Mungu. Hilo halikwepeki. Kama ni kichapo kitaanza kwa watumishi wa Mungu, alafu ndio wanakuja viongozi wa Kaisari. Ezekieli, tutasoma Ezekieli 3:17 mpaka 21. Ngoja nisome mwenyewe. Ezekieli 3:17 mpaka 21. Anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Unasikia? Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya, wala kumwonya, ili kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Ni kweli watu wanakufa, watu wanauawa, wanafanyiwa unyanyasaji wa kila namna, mambo ya aibu. Sawa, Mungu atawanyoosha hao, lakini damu zake zitadaiwa mikononi mwa watumishi wa Mungu. Mstari wa 19, lakini ukimwonya huyo mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Ni heri ukemee, ni heri ukemee mtu mwenyewe asipaze shingo yake. Na hii sio tu kwa viongozi wa dini, hata wewe mtu ambaye umepata hiyo neema, ambaye umeokoka kwenye jamii yako, ukiona ndugu yako, rafiki yako anapotea, anafanya vitendo viovu, wewe umepata neema ya wokovu ya kumjua Mungu, unapaswa kumwonya, unamwambia acha ubaya hivi, sio sahihi, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, njia unayofanya si nzuri. Lakini ukicheka, ukisema shauri yake, kuna siku Mungu naye pia atakudai. Maana Mungu amekupa neema na wewe kulijua neno lake. Tutasoma Luka, nitasoma Luka 11. Nataka ujue utakapo unavyodaiwa damu za watu zinazopotea, ili siku hiyo utakapoulizwa ujue kabisa kwamba uliambiwa. Luka 11:51. Luka 11:51. Asema tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu ya hekalu, naam nawaambieni ya kwamba itatakwa, yani hiyo damu itatakwa kwenye kizazi hiki. Hiyo damu iliyomwagika itatakwa. Mungu ameliona hilo, na ndio maana akawa na ghadhabu, akawa na ghadhabu kwa sababu ya watu wake wanavyopotea, watu wanavyokufa. Wewe unaweza kuwa unaona kwa kiwango fulani, lakini kuna kiwango kikubwa ukiona mpaka kinajitokeza, ujue yamefanyika mengi kwenye ulimwengu wa giza huko, yamefanyika mengi. Sasa mpaka watu wanayaona wazi wazi, ujue yamekithiri na Mungu amekasirika, anakwenda kuondoa huo upako kwenye makanisa, kwenye huduma zote za kidini zinazofanyika, Mungu anakwenda kuondoa upako wake, kinara chake. Na wengine tayari wameshaondolewa, wanatembea tu wakiwa watupu, wao hawajui, tayari Mungu ameshaondoa, ameshaondoa. Usiku wakati nimelala, nilioteshwa ndoto fulani, nikawaona baadhi ya watumishi wa Mungu wamelala madhabahuni. Yaani ukuta mtumishi amelala kwenye madhabahu yake, anamlilia Mungu usiku.
Wanamlilia Mungu. Mungu amenionyesha hilo, baadhi ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshaanza kutenda hilo, kufanya kazi hiyo, na ndio maana amenionyesha, na wengine na wafahamu, wengine siwafahamu, lakini amenionyesha wanamlilia Mungu, kwa sababu Mungu tayari kuna vitu ameviondoa na wenyewe wameligundua hilo, wameligundua hilo. Mungu amesema nao, inawezekana, au wameona nguvu hazipo tena. Lakini kwa sababu gani hawakuwajibika kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya watu wa Mungu? Narudia tena, serikali ya ufalme wa Mungu ndiyo serikali iliyo kubwa, ndiyo serikali iliyo kuu, na ndio maana hata wewe hapo ulipo unayenisikiliza, mchawi hata afanye nini, mganga hata afanye nini, hawezi kushindana na serikali ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana wachawi hata atoke wapi, kama ukiwa kwenye serikali ya ufalme wa Mungu hakuna atakaye kuweza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndio serikali iliyo kuu, ndio serikali iliyo kuu, na viongozi wake ndio hawa sasa, watumishi. Ndio maana mtumishi wa Mungu amepewa mamlaka, amepewa uwezo wa kuharibu, kuteketeza na kuangamiza. Hiyo mamlaka sio ya kwake, inatoka kwenye ufalme wa Mungu. Maana yeye akisimama ni badala ya Mungu. Hata hapa niliposimama, ujumbe ninaouleta mbele yenu sio wa kwangu, ni ujumbe unaotoka kwenye serikali ya ufalme wa Mungu kwa ajili ya watu maalum ambao wamezembea au tumezembea mahali fulani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, ni lazima tuwe makini sana. Ni lazima tutafakari mara mbili mara tatu kwenye kazi yako unayofanya, kwenye utumishi wako unaofanya. Haiwezekani watu wanapotea, watu wanaangamia, wewe unaendelea tu na upako Mungu aliokupa, unakusanya tu hela, unanunua tu magari ya kifahari, unajenga majumba. Sasa Mungu anaondoa huo upako, sababu kondoo wake wanapotea, wewe hutafuti wala huchukui hatua yoyote. Kwa hiyo Mungu ameliona hilo, na Mungu siku zote hafanyi jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Hafanyi jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Ukisoma pale Amosi 3:7 kwamba hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie popote, mtumishi wa Mungu popote alipo, mwenye sikio na asikie. Kiongozi wote wa dini mwenye sikio na asikie. Kama anasubiri kichapo cha Mungu na asubiri, kwa sababu haikwepeki, haikwepeki. Watumishi wa Mungu, viongozi wa dini ndio wanaopaswa kwanza kuwajibika kabla ya viongozi wa serikali ya Kaisari. Basi tusimame nikamshukuru Mungu kwa ujumbe huu mfupi, ili niweze kumpisha mtumishi wa Mungu naye aje aendelee na maneno mawili matatu, kwa sababu yeye atafanya maombi kwa ajili ya kila mmoja. Baba, ninakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako. Ni wewe ambaye Bwana umesema nami kwa ajili ya watumishi wako, viongozi wako kutoka kwenye serikali yako Ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya viongozi wa dini, kwa ajili ya watumishi wako wewe Bwana. Maana yamkini tumezembea mahali fulani, ndio maana ukapata ghadhabu, ndio maana unakwenda kuondoa upako kwa baadhi ya viongozi wa dini, kwa baadhi ya watumishi wa Mungu. Maana wewe ni Mungu, Mungu ambaye unatafuta hata yule mmoja aliyepotea. Lakini sisi tu wamepotea wengi, lakini hatuna habari nao. Kwa kuwa umetupa upako wa kuweza kutimiza mahitaji yetu, Baba, tumekusahau. Yesu Kristo, Baba, niko mbele zako wakati huu sasa kwa ajili ya watumishi wako wote, viongozi wote wa dini mahali popote walipo. Baba, naamini kabisa ujumbe huu umewafikia kila mmoja, akajitafakari kwenye utumishi wake, akajitafakari kwenye kanisa lake, akajitafakari kwenye huduma uliyompa mahali popote. Baba, ninakushukuru kwa uaminifu wako na uwezo wako. Pokea sifa.
Watu wanauawa, watu wanauawa sana sana, sio kidogo. Wengine kabisa mtu anauawa alafu anasingiziwa ni ajali. Kuna mahali fulani nisiongee, kuna watu wako wanne wakawakamata wakawaua, alafu wakachukua gari wakaingiza huko, alafu gari wakaipiga moto, lakini wamewaua. Watu wanakufa kweli, sio mchezo. Kwa hiyo na sisi kama kanisa ni kuomba Mungu aweze kuliingilia kati. Bwana asifiwe sana. Naomba tutaingia kwenye maombi kidogo na wengine nitawaombea hapa. Naomba nisome Yakobo 5:16. Yakobo 5 mstari wa 16. Au tu nianzie mstari wa 13. Nasema kuna mtu ni mgonjwa, kuna mtu miongoni mwenu anateseka na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa na waite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari 16. Basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Sikiliza hapa ibi yake. Sala ya mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Hapa ndio ambako nataka mpashike. Anasema sala ya mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi. Akatoa na mfano hapa mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawasawa na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Kwa hiyo Eliya alikuwa ni mtu kama wewe na mimi, lakini alikuwa mwenye haki. Alafu akafanya sala zake, Mungu akasikia na Bwana akaenda kutenda. Lazima na wewe uwe mtu wa haki ili sala zako ziwe na nguvu nyingi. Ukiwa mwizi mwizi mtaani, tapeli tapeli, mtu wa zambi zambi, ukija kuomba hapa haiwi, nguvu inakuwa ni chache. Tengeneza kuwa mtu wa haki, kuwa mtu wa haki, kuwa mtu ambaye unampendeza Mungu. Sala zako zitakuwa na nguvu nyingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuna uchaguzi ule wa serikali za mitaa. Naomba msipuuze, msipuuze. Nimesikia wameanza utaratibu wa kujiandikisha, si ndio mchungaji? Wangapi mmeenda kuandikisha hapa? Wangapi? Wawili tu. Ni wawili tu. Msipuuze. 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 Wale wa mtaa wa huku juu, kituo kipo wapi? Kipo kule. Wa kule chini sijui ni wapi. Wa kule chini sijui ni wapi, lakini mkajiandikishe. Nyinyi mnajua kabisa kuna viongozi ambao wanafaa, si ndio? Kajiandikishe, umchague huyo. Kuna viongozi ambao kabisa unajua huyu hafai, ndio sasa ukaandikishe ukamtoe. Msipuuze. Sawa sawa. Sometime ni bora ukapige kura alafu waibe.
Yaani wakati mwingine wewe nenda kajiandikishe, piga kura alafu waibe. Sawa sawa. Lakini umefanya. Sasa ukipiga kura na sisi huku tunaomba, kuna jinsi Mungu atafanya tu. Kama ile ya mwaka 2019 ilikuwa wazi kabisa hivi, wazi. Kwa nini? Tumeomba tukawafunua kwamba wakianza mambo yao dunia nzima ishuhudie, na ilishuhudia. Kwa na wewe ukafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho pia nitazungumza ni pia nimeona kuna hali ya hii mara ya pili nimeonyeshwa hali ile ya kurudi nyuma, watu kurudia yake ya uchumi kaishaingia level fulani hivi. Sasa nimeona kuna kurudi kwenye ile level ya kale. Nimeona kabisa mtu kabisa anawajibika, anapandia mpaka watu roho ili aje hata ashawishi tu. Nikaona mpaka na mimi pia wananijia wananishawishi. Lakini sasa bahati nzuri mimi nikawa nimeshaona. Ndio Mungu akaniambia pia nije niwaambie na hapa kuna roho ya watu kurudi maisha ya kale. Kuna watu hapa tayari mmeenda, kuna mahali tayari mmeshafika. Upambane upige hatua nyingine. Sasa nimeona Ibilisi anafanyaje? Anang'ang'ana kwamba hapana, warudi. Wanaenda wapi hawa? Warudi, warudi, warudi. Bwana asifiwe sana. Pambana usirudi nyuma. Hatua hiyo ambayo umepiga, pambana uende nyingine. Yaani nisikilize, msiyazoe mafanikio. Kuna watu mnazoea kufanikiwa, ni mbaya sana hiyo. Usizoee pesa kwamba sasa hivi nishazoea sasa hivi hivi laki laki hivi nishavizoea, hivi nini hivi milioni nishavizoea. Utarudi kule kule. Utarudi kule kule. Mshike Mungu wako vizuri, huyo ambaye amekuinua mshike vizuri. Otherwise utarudi kule kule tena. Wengine kabisa walikuwa na amani zao vizuri tu. Sasa zile amani tena wanazizoea, za kwenye familia na ndoa wanazizoea. Shazoea. Kwa mtu anafanya anavyotaka. Utarudi kule kule tena. Ukatae roho za kurudi nyuma. Hakuna mtu kurudi nyuma. Inatakiwa tusonge mbele. Hakuna mtu kurudi nyuma. Tusirudi nyuma, tukasonge mbele. Tukasonge mbele katika hali yetu ya uchumi, katika afya, katika kanisa, tukasonge mbele. Kila mmoja hebu omba, ambia Bwana akupe hatua nyingine. Bwana akusaidie usirudi nyuma. Hebu omba kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakataa roho ya kurudi nyuma katika damu ya Yesu Kristo, kurudi nyuma katika uchumi nakataa katika damu ya Yesu Kristo, katika afya nakataa kwa damu ya Yesu Kristo, kimaisha nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana, naomba sasa ukaachilie hatua kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa kanisa, kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Pokea hatua zaidi katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Basi shika sadaka yako hapo ulipo, kama ni zaka kwenye bahasha, kama ni zaka kwenye bahasha. Wale ambao tayari mmetuma zaka zenu, utashika ile simu yako ya zaka alafu itaomba. Funga macho yako ukiwa tu umesimama. Haleluya. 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 Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu hawa wa hapa Huduma ya Kristo Arusha, kwa ajili ya watu wa Huduma ya Kristo kule mikoani. Baba, naomba kwa ajili ya watu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawainue, ukawainue katika uchumi wao, ukawainue kifedha, ukawainue Bwana, ukazidi kuwapa connection za kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akuinue, ili umtukuze Bwana, umtukuze Mungu. Mungu na akuinue katika biashara yako, Mungu na akuinue katika uchumi, Mungu na akuinue katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asiye na kazi akapate kazi, asiye na biashara apate biashara kwa damu ya Yesu Kristo, asiye na ajira apate ajira katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uzima wako sasa, uzima wako katika mwili, ukawajalie watu hawa afya iliyo njema, ukawajalie afya iliyo njema, ili wazidi kukuinua wewe katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, amen.